Ndugu waandishi wa habari wote mliohudhuria leo Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 9 2025, kamati ya ujenzi wa msikiti wa Masjid Quba, msikiti uliopo mtaa wa Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, msikiti ambao imamu wake mkuu ni mimi ndugu yenu Hamisi Abbasi Mtupa, ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Leo tumekusanyika hapa pamoja na kamati ya msikiti, kamati ya ujenzi, lakini na baadhi ya waumini wa Masjidi Quba. Limetukusanya hapa jambo moja tu, kwanza kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutuchangia ujenzi huu, ujenzi ambao ni wa msikiti wa ghorofa mbili, msikiti ambao ukishamalizika ndio utakaokuwa msikiti mkubwa pekee ndani ya mkoa wa Pwani. Umeanza foundation ya ujenzi wa msikiti huu mpaka ulipokamilika katika hatua hii ya maguzo mnayoiona. Ukikamilika msikiti huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 1.5 pesa za Kitanzania. Mpaka tarehe hii ya leo, kupitia wadau mbalimbali na waumini wanaoendelea kutuchangia, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 60. Milioni 60 tumeshakusanya ili tuweze kupata kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo zitatuwezesha kumwaga slabu hii ya kwanza ambayo tunaiona inayotakiwa kufuatia baada ya maguzo haya 34 yaliyosimikwa ndani ya foundation hii. Kwa hivyo, waandishi wa habari, leo tumewaita hapa ili mtusaidie kupaza sauti ziwafikie wale ambao tunawakusudia ili waweze kutuchangia kutoka milioni 60 ambayo tuliyokuwa nayo kupata milioni 140 ili biidhnillahi taala kabla ya mwezi Desemba 2025 tuwe tumefunika hii slabu ya kwanza kuweza kuelekea kule kwenye ghorofa mbili. Kubwa ambalo tunaanza nalo ni kumwelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumuomba kupitia hadhira hii Waislamu wa mkoa wa Pwani na Masjid Quba, tunakuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau wa maendeleo kiserikali na kijamii na kidini, basi tunakuomba sisi waumini wa Masjid Quba ambao tunajenga huu msikiti na tayari mkononi tuna kiasi cha shilingi milioni 60, basi wewe na marafiki mbalimbali uliokuwa nao uweze kutusaidia au kutuchangia tuweze kufikia kiwango cha shilingi milioni 200 ili tumwage hii slabu ya kwanza. Tunaomba hili Mheshimiwa Rais, wewe binafsi pamoja na marafiki zako wote, na huku tukikutakia kila la kheri kuelekea uchaguzi mkuu. UMEWAFANYIA mengi Watanzania na jibu la mazuri ambayo umewafanyia Watanzania tutalithibitisha Oktoba 29 insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kupiga kura Watanzania sote, tutadhihirisha wema ambao uliotufanyia Watanzania wote kwa kipindi hiki kifupi. Lakini pia hadhira hii kwa heshima kubwa tunamuomba Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na wadau wake wote ambao wanashirikiana nao katika mambo ya kimaendeleo na kijamii, naye pia tunamuomba kwa heshima kubwa atuchangie waumini wa mtaa wa Mwanalugali ambao tumekusanya milioni 60, tunaitafuta milioni 140. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakuomba kwa heshima zote na wewe uweze kutuchangia.
Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango, nawe pia tunakuomba kwa nafasi yako na wadau mbalimbali unaowafahamu uweze kutuunga mkono Waislamu wa mtaa wa Mwanalugali kupitia mimi imamu wao mkuu ambaye pia ndiyo shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Mtupa, uweze na wewe kutuunga mkono katika kufanikisha jambo hili la kheri. Lakini pia Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim, tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe tayari ulishatuunga mkono sehemu ya foundation katika ujenzi huu, ulitia baraka zako. Lakini pia hivi sasa kwa vile tuna jambo kubwa la milioni 200 na tunazo milioni 60, na wewe pia tunakuomba uweze kutuchangia jambo hili. Lakini pia tunachukua fursa hii kuwaomba watiania wote ambao wanaelekea katika uchaguzi mkuu kwa vyama vyao vyote vilivyoingia katika uchaguzi mkuu kwa ngazi za udiwani, ngazi za ubunge na kule Zanzibar kwa ngazi za baraza la uwakilishi, wote hao tunawaomba na wao sadaka zao na wakitia nia zao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanikishie jambo lao. Lakini mwisho kabisa tunawaomba wafanyabiashara wa ngazi zote, wale wa saizi ya chini, wale wa saizi ya kati na wale wafanyabiashara wakubwa, makampuni mbalimbali ya Kitanzania na nje ya Tanzania, basi tunaomba muweze na nyinyi pia kutuunga mkono Waislamu wa mtaa wa Mwanalugali. Wanasiasa wana msemo wao, wanasema unapokwenda kwa jirani yako kuomba mboga, basi ile iliyochacha uwe nayo mkononi. Unapokwenda kwa jirani yako kumuomba akusaidie mboga, basi ile iliyochacha uwe nayo mkononi. Na sisi waumini wa mtaa wa Mwanalugali hapa katika kuufanikisha msikiti huu mkubwa ambao utakuwa ni wa kwanza ndani ya mkoa wa Pwani, tayari kwa nguvu zetu ndogo ndogo tumekusanya milioni 60 katika kuipata milioni 40, milioni 140 ili kumwaga hii slabu ya kwanza. Basi tunawaomba wafanyabiashara wote mumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote anayoyafanya, lakini katika kumwelekea kutuchangia ombi hili, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini wale watiania wote, lakini na wafanyabiashara wa ngazi zote tunawaombeni msaada, mtusaidie kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini Watanzania wote kadhalika nao tunawaomba muweze kutuchangia. Akaunti ya kuchangia mchango wetu wa ujenzi wa msikiti, akaunti yetu ni CRDB Bank, CRDB Bank Ujenzi Masjid Quba Mwanalugali ndiyo jina lake. CRDB Bank Ujenzi Masjid Quba Mwanalugali. Akaunti inasomeka kwa namba zifuatazo: 0 15 226 280 480 3600. Narudia tena, akaunti CRDB Bank, jina Ujenzi Masjid Quba Mwanalugali. Namba ya kuchangia ni 0 1 5 2 2 6 4 8 0 3 6 0 0. Namba hiyo ukichangia, basi mchango wako utakuwa umefika kwenye ujenzi wa Masjid Quba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza sana majambo ya kusaidiana katika mambo ya kheri, na sisi tunawatakia kheri, na Mwenyezi Mungu awaongoze wote na awafanikishie majambo yenu, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuombea kila la kheri na taufiki kubwa sana ikufike katika mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yetu na mahaba yetu yatadhihirika siku ya Oktoba 29 biidhnillahi Ta'ala. Tunawaomba mutuunge mkono tuweze kukamilisha msikiti wa ghorofa mbili ambao ndio msikiti mkubwa kuliko yote ndani ya mkoa wa Pwani. Tunawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba endelea kuibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni kisiwa cha amani. Endelea kumbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu na serikali yote anayoiongoza na wale wote wapenzi wa amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki, tuvushe kwenye uchaguzi mkuu kwa salama na amani, na tukinge na majanga yote, bila kusahau kumwombea Kiongozi wetu wa kidini Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakari bin Zubair bin Ali na wasaidizi wake wote. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid. Wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani. Ila liqa, kila la khairi.